Shangilie Bwana. Naona Bwana akikufichulia ya sirini katika mfungo huu katika jina la Yesu. Haleluya. Nipo kumsomea ushuhuda. Haleluya. Amesema ataweza kushuhudia mwenyewe. Karibu tuambie Bwana amekutendea nini.
Ni wakati wetu kanisa. Napenda kumshukuru Mungu. Mimi huwa nafanya biashara yangu ya maziwa. Sasa huwa naagiza watu waniletee. Sasa wiki zilizopita mfungo ule wa siku 3 nikawa nimeenda mimi mwenyewe. Sasa siku moja hiyo hiyo kaka mmoja akawa amenipigia simu saa 9 za usiku, anakaa huku chini. Akasema twende tufate si wenyewe. Kweli nikaamka nikajiandaa tukaondoka. Tulivyofika hapo katikati tukasikia watu wanapiga makelele, watu wanapiga ngoma, watu wanapiga filimbi. Sasa mimi nikamwambiaje au sio wezi? Akasema a, twende. Tukafika hapo kwenye maduka, nikageuka nyuma nikaona watu 7. Nikamwambiaje unaona wezi hawa hapo? Akasema a, twende. Tukasogea mbele, kufika pale njia panda, hawa wezi wakawa wamemfikia yule kijana wakamkamata. Sasa mimi kuangalia mbele nikaona kuna bajaji njia panda kule imesimama. Nikasema huyu labda atakuwa anasubiri wasafiri, ngoja nifike pale nisimame. Nikasimama, mwenzangu akawa kama hapo mbele. Basi wakamshika yule kijana. Sasa kuna roho ikaniambiaje? Nikamwambia Mungu naomba unisaidie, namtanguliza babangu wa kiroho Apostle Emmanuel Simiyu Mchuta anitetee. Hapo hapo yule kijana wakamwachia. Wakafika kama hatua moja mbili, wakanifikia wakasema, we dada nenda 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 tu kwenye shughuli zako. Unaona? Basi hao wakamwachia, wakaingia kwenye bajaji wakaondoka. Sasa nikageuka nikamuuliza mwenzangu twende. Akasema nimenyang'anywa shilingi 27,000 na simu yangu wamechukua. Nikasema basi twende. Kwa hiyo wakaniachia wakaondoka. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Anasema hata huyo kijana alishangaa akasema kweli wewe una Mungu. Maana alikuwa pamoja, mwenzake akanyang'anywa, na yeye alikokuwa anasogelea kwenye hiyo bajaji alijua anaenda kupata msaada, kumbe ni bajaji ya hao hao vibaka. Lakini ashukuriwe Mungu aliyemtetea akatoka salama. Ninaona ukitoka salama unapokutana na changamoto katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana na tusimame kwa miguu yetu. Inua mikono yako, mwambie Baba asante kwa matendo makuu ya Bwana aliyoyatenda. Mwambie Baba ninakushukuru. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kila alichokifanya. Mwambie asante kwa ulinzi, asante Bwana kwa uponyaji. Baba tunakushukuru asubuhi ya leo.
Asante Bwana. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi tena. Hakika Mungu aliyewatendea hawa leo atakutembelea katika jina la Yesu. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Kama unatarajia kitu leo sema amen. Tunamtukuza Mungu. Haleluya. Nataka ujue kuna kitu kitatendeka juu yako leo. Na tunamtukuza Bwana, mgeni wetu yupo nyumbani. Tumpige Bwana Yesu makofi. Askofu, karibu sana baba. Amen. Haleluya. Ni wakati wa sadaka. Wakati wa baraka. Wakati wa sadaka. Haleluya. Ni wakati wa kupanda katika nyumba ya Bwana. Ni wakati wa kupokea baraka zako. Naomba uandae sadaka yako nzuri kwa furaha kabisa. Andaa sadaka yako, zaka yako, mbegu yako ya Redeemer's Hour au nadhiri yote ambayo umefanya katika nyumba ya Bwana. Neno la Bwana linasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Haleluya. Wapandao kwa machozi. Kuna kupanda na kupanda. Watu wengi wanatoa sadaka lakini hawaoni faida, hawaoni baraka hizo. Kwa nini? Kuna kipengele kimekosekana. Toa sadaka. Haleluya. Anasema wapandao kwa machozi, inayokugharimu, mtolee Bwana kile kilicho bora. Haleluya. Anasema watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, Alizichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha. Mwaka huu utamaliza kwa kishindo katika jina la Yesu. Hautamaliza mikono mitupu katika jina la Yesu. Unapotoa hiyo sadaka mwambie Bwana, mwaka huu ninakataa kumaliza mikono mitupu. Ninamaliza kwa ushindi katika jina la Yesu. Ninamaliza akaunti yangu inatabasamu katika jina la Yesu. Haleluya. So toa kwa imani, toa kwa furaha, ukimwambia Baba kupitia ibada ya leo, Baba ninakataa kumaliza mwaka huu mikono mitupu. Acha nirudi kwa kelele za furaha katika jina la Yesu. Naomba kuwainua wote wanaomtolea Bwana zaka. Umekuja nyumbani mwa Bwana na zaka yako, simama kwa miguu yako, sogea hapa mbele. Una zaka, una mbegu yako ya Redeemer's Hour au ile nadhiri ya Redeemer's Hour ulifanya mbele za Bwana. Naomba usimame kwa miguu yako, sogea hapa mbele, sogea kwa haraka. Umekuja na zaka yako, una mbegu yako ya Redeemer's Hour, una nadhiri ya Redeemer's Hour ulifanya na hujakomboa. Naomba usogee hapa mbele tunapomkaribisha baba yetu kwa ajili ya kubariki zaka zetu. Karibu.
Kanisa, haleluya. Uliye na furaha kwa nyumbani mwa Bwana, nisikie useme haleluya. Unaamini ibada hii ya kwako, sema haleluya. Hebu nisikie watu waliochangamka ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Kama umesimama na mtu na hajachangamka, mwambie usiniambukize. Haleluya, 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 haleluya. Karibu katika uwepo wa Bwana. Nasema karibu katika uwepo wa Bwana. Ibada hii ni ya kwako katika jina la Yesu. Haitakuacha ulivyo katika jina la Yesu. Kama vile Mungu alivyotuandalia mtumishi wake leo kutupeleka kwenye viwango vingine. Haleluya. Ninaona Mungu akifanya kitu kipya katika maisha yako katika jina la Yesu. Kitu ambacho hujazoea leo Mungu anakitenda katika jina la Yesu. Mungu abariki wote ambao mnaendelea kusimama pamoja nasi kusambaza injili kupitia kipindi cha Redeemers Hour. Mungu wangu azidi kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu. Wote ambao mmekuwa waaminifu katika madhabahu haya kulipa zaka zenu, Mungu wangu pia aendelee kuwatajirisha na kuwabariki maradufu katika jina la Yesu. Mikono hii inayotoa haitapungukiwa katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, zaka yako mbele na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wanao asubuhi ya leo wako hapa madhabahuni kutoa zaka na sadaka zao kwa ajili ya kufadhili ufalme na kuwezesha ufalme wako. Ninatamka baraka kwa kazi ya mikono yao. Baba, katika madhabahu haya wasiondoke kama walivyoingia, watoke hapa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Mikono hii inayotoa, mikono hii pokea maradufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru maana sawa sawa na neno lako wamekujaribu katika kutoa zaka kwa ajili yao, mkemea lae katika jina la Yesu. Wasitumie pesa yao kwa magonjwa tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru maana umetenda katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mungu akubariki unapoachilia mbegu yako na sadaka yako. Kanisa, tusimame, weka kwenye simama na sadaka yako, inua mbele za Bwana, sema: Baba, katika jina la Yesu, kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, ninakuabudu asubuhi ya leo kwa sadaka yangu, ukaipokee, ukaitakabali na ukaikubali kwa jina la Yesu, amen. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, mkono huu ulioinuliwa kupa, mkono huu hautashuka kuombaomba, mkono huu ukabarikiwe, mkono huu ukatendewe makubwa, watu wakupe pesa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya. Naomba tukae, kwaya wanapokuja kutuandaa kwa ajili ya kulipokea neno. Aisha, tuelekeze sasa.
Tukuza Bwana, haleluya. Hakuna kama wewe Jehova. Haleluya. Oh, Simba wa Yuda, twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu. Simba wa Yuda, twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu. Simba wa Yuda, twakuabudu. Simba wa Yuda, mtakatifu. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, twakuabudu, twakuabudu. Simba, Simba wa Yuda, mtakatifu. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, twakuabudu, twakuabudu. Simba, Simba wa Yuda, takatifu, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, twakuabudu Bwana, Simba wa Yuda, takatifu, Simba wa Yuda, twakuabudu, twakuabudu Simba, oh Simba, Simba mtakatifu, oh Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, twakuabudu, oh Simba, Simba wa Yuda, oh Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, twakuabudu, oh Simba, Simba wa Yuda, oh Simba wa Yuda,
Twakuabudu
oh Simba, Simba wa Yuda,
wewe mtakatifu. Inua mikono yako tumwabudu Bwana tena asubuhi ya leo. Mwambie Simba wa Yuda tunakuabudu. Mungu amekupa pumzi asubuhi ya leo, inua sauti yako. Mwambie Simba wa Yuda ninakuabudu, ninakutukuza, ninakubariki.
Wewe mtakatifu, Simba wa Yuda,
Wewe ni Bwana. Rebo sanda barabara deresi. Jina lako litukuzwe.
Lion of Judah,
Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu tumemtukuza Bwana.
you are
Na wote tuseme amina iliyo hai. Tumpe Yesu makofi na kisha tukae katika uwepo wake. Kwaya, asanteni. Naomba tukae. Basi pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Nina mambo machache ambayo ningependa kutujulisha, kisha nitamkaribisha Askofu Njomo, yupo ndani ya nyumba. Tumpe Yesu makofi. Karibu sana mtumishi wa Mungu, rafiki yangu wa karibu. Nakumbuka siku ya kongamano letu la Redeemers Convention, nilihitaji vyombo kwa ajili ya kuboresha muziki wetu, ulikuwa sio katika hali nzuri. Nilipompigia simu nikamwambia, ndugu yangu, nataka unisaidie kupata vyombo. Akaniambia niende nibebe vyombo vyake karibu vyote. Haleluya. Bila gharama yoyote. Akatupa mziki wake. Tena tulikuwa tunaingia ibadani, wakanyofua, wakasema ibada ijayo, wakatumia vyombo vidogo, sisi tutumie vyombo. Haleluya. Ibada kama hii mtu anasema basi tubaki na kaspika, chukueni hizo zote na hayo makubwa yote mwende nayo. Huo sio upendo wa kawaida. Tokea siku hiyo nikamwona ni mtu wa tofauti, ni rafiki wa kweli. So leo anakuja kutubariki. Kuna wakati hapo nyuma alikuja kutusalimu, lakini leo nimempa ibada ya asubuhi, School of Light. Hallelujah. Na ibada ya pili aweze kutubariki. Sema amina iliyo hai. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Na kabla hajaja, naomba dakika 10 tu cha kwanza kuweka mambo sawa hapa. Nataka uliweke hili moyoni ya kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na ibada maalum ya kumshukuru Bwana. Nimeita maalum, na uwe makini haya maneno nayotumia, maalum kwa sababu ibada ya shukrani ni muhimu sana katika maisha yetu kama wana wa Mungu. Maana kila ambacho hauwezi kumshukuru Mungu kwacho hakiwezi kudumu. Mungu ametutendea mambo mengi makubwa, kama huduma, kama familia tunazowakilisha hapa, na kama mtu mmoja. So kila mmoja wetu kaa chini ufikirie mambo ambayo Mungu amekufanyia 2021, na kisha ujipange kurudi kumpa Mungu shukrani. Nisikie mtu aseme amena. Shukrani hiyo itafanya nini? Hiyo shukrani itaweka jiwe la muhuri ya kwamba kule ulikotoka hautarudi kule tena. Kama ni vita Mungu amekupa kushinda, hautarudia vile vita tena. Mwaka unapoanza, baada ya shukrani yako Mungu atakusaidia. Hautapigana vita vya 2021, 2022. Tunaenda kusimamisha jiwe kama Samueli alivyosimamisha jiwe na akaliita lile jiwe Ebenezeri. So ni ibada ya Ebenezeri. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Kutambua msaada wa Bwana katika maisha yetu. Kuna watu wamekufa huu mwaka, tena walikuwa na afya nzuri zaidi kuliko wewe, lakini wamekufa. Kuna watu wamepatikana na mambo ya ajabu. Kuna ndoa za watu zimevunjika. Nataka nikwambie, Jumapili hii jipange kurudi kumshukuru Bwana. Na ubeba sadaka yako ya shukrani. Sema amina iliyo hai. Sadaka yako ya kumshukuru Bwana. Hiyo ndio cha kwanza. Cha pili, umbebe mtu ambaye utasema, Mungu huyu ninamtoa kwako kama asante yangu ya 2021. Na unapomkaribisha mtu katika hiyo ibada, Mungu atakupa watu 2022 wa kukusaidia. Hautakosa watu wa kukufadhili. Hautakosa watu wa kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu umemshukuru Mungu kwa sadaka na umemshukuru Mungu kwa watu. So hakikisha umebeba hizo sadaka mbili. Sadaka ya kumwambia Bwana asante, aidha una kitu au fedha. Kama una fedha, una kitu ambacho utamwambia Bwana, haya ndiyo mavuno yangu, ninakuletea, nimevuna hii 2021, Baba chukua. Namba mbili, utampa Mungu mtu, utamkaribisha rafiki, utamkaribisha jirani, Utamkaribisha mtu yeyote unayempenda, mwaliko maalum. Ungana nami katika kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwaka. So wakaribisha majirani, marafiki. Mwambie leo ninakwenda kumshukuru Mungu. Waambie waje wakusindikize kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka wako. Nisikie mtu aseme haleluya. Waambie marafiki waje wakusindikize. Waambie ninakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Unaweza kuwaelezea kidogo. Na kisha waambie tuende pamoja, mnisaidie kumshukuru Bwana kwa ajili ya mwaka wangu 2021. Na mnapoungana na mimi, Mungu atawatendea ninyi. Na kila atakayerudi kumshukuru Mungu Jumapili hii, Mungu ataweka muhuri kwamba alichokutendea Bwana mwaka huu shetani hatakiharibu. Vita alivyokushindia mwaka huu hautavirudia tena katika jina la Yesu. Walionielewa nisikie waseme amina iliyo hai. Namba 2, tutakuwa na maandalizi ya ibada ya Krismasi. Na mwaka huu kama nilivyotangaza mwaka jana, maandalizi yetu ya Krismasi hayatakuwa kama miaka mingine. Tutakuwa na mkesha wa Krismasi. Yani leo sijui mko wapi? Muulize jirani yako, uko sawa ama kuna matatizo fulani hapa ndani? Haleluya. Hii ni nyumba ya ibada au ni nyumba ya maiti? No, hii sio nyumba ya maiti. Hii ni nyumba ya kuzaliwa. Haleluya. Hey, sema haleluya iliyo hai. Kama uliacha matatizo nyumbani, yabaki nyumbani. Utakaposherehekea hapo, ukifika nyumbani hakuna matatizo. So hii sio mortuary, hii ni sanctuary. Sasa sanctuary ni mahali pa furaha. Hebu nisikie watu wasema amina iliyo hai. Nasema mara hii hatutasherehekea Christmas kama kawaida. Bila Christmas hakuna mtu angeokoka leo. So tunaenda kuisherehekea kwa mtindo. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na igizo maalum la Krismasi. Amen. Tunaomba watu ambao wameitwa kwenye maigizo. Tunataka tuigize kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Tunaomba waigizaji anza kurejesta na Pastor Salome hapo. Then tutakuwa na usiku wa kuimba tenzi zinazoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. And then tutalipamba kanisa letu kwa mapambo ya Krismasi kumsherehekea Bwana Yesu. Sema amina iliyo hai. Na usiku huo hakikisha juu ya mwili wako kuna red na white. Amina. So usiku huo tunarudi kumsherehekea Bwana Yesu. Nisikie mtu asema haleluya. Mkesha utafanyika tarehe 25 kuanzia saa 2 mpaka 24, tarehe 24 kuanzia saa 2 asubuhi usiku mpaka saa 7 usiku. Sema amina iliyo hai. Ninaomba usikose huo mkesha, tutacheka, tutafurahi na kisha tutarudi nyumbani Yesu akiwa amezaliwa ndani yetu upya. Na pia utakuwa usiku wa kufanya upya maungamo yetu kwa Kristo na kujitoa kwetu kwa Kristo. Na wengine wataokoka upya hapa. Kuna watu tunaona hizi Bwana asifiwe amina zinavyopungua. Kuna watu hapa wanahitaji kumrejelea Bwana Yesu. Maana Yesu ni kama amepungua ndani ya mioyo ya watu. Kama amejaa, hautanyamaza kusema amina. Hautapata shida ya kusema amina. Kuna watu hapa wanahitaji kumrudia Bwana Yesu hapa. Kama huko nisikia usema amina iliyo hai. So tutafanya upya makiri yetu ya kumpa Yesu. Then mwisho tuna mkesha wetu wa kuvuka mwaka tarehe 31, unaitwa mkesha wa marejesho, usiku wa marejesho ya vyote. Sema amina iliyo hai. Andika matarajio yako ya 2022 yawe tayari. Yale unayotarajia, naamini mwezi wa 11 ulianza kuyapanga. Then tarehe 31 Tunakuja kuyakabidhi kwa Bwana. Utatengeneza kopi moja utabaki nayo, and then kopi nyingine utaileta hapa madhabahuni. Tutakuwa tunayaombea yale mambo, lazima yatimie. And then namba 2, utaandika mambo ambayo hautaki kuyaona kabisa mwaka 2022. Yote yale tunakwenda kuyachoma na hautayaona tena katika jina la Yesu Kristo. Then namba 3, kila mmoja wetu utakuja kuwavusha jamaa zako. Na ukiwavusha mwaka huo hakuna atakaye kufa 2022. Na tutafanya kitu kimoja muhimu sana. Kila mmoja wetu atachukua dhabihu ya familia yake. Beba dhabihu kwa ajili ya kujenga madhabahu ya familia yako kwa ajili ya 2022. Hilo ni muhimu sana. Husisha familia yako, na kwa pamoja kupitia haya madhabahu unapowavusha hakuna atakayekufa mwaka ujao. Mwaka ujao utakuwa mwaka wenu wa kuinuka tu. Utakuwa mwaka wenu wa kubarikiwa tu. Utasikia habari njema. Wale ambao hawajaoa wataoa, wale ambao hawajaolewa wataolewa. Utakuwa mwaka wa njoo uone. Lakini hakikisha umejenga madhabahu kwa dhabihu kwa ajili ya usiku huo. Nimekuambia mapema ili ukaweze kujipanga. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Na mwisho nina habari njema asubuhi ya leo. Sema amina iliyo hai. Na kwa miaka 10 kanisa hili limekuwa likitafuta kusajiliwa na kutambuliwa na taifa letu. Miaka michache iliyopita tukapewa barua ya kuturuhusu kuendesha ibada, mambo ya harusi na mambo mengine. Lakini tulikuwa bado hatujakubaliwa rasmi kuwa kama kanisa lililosajiliwa rasmi Tanzania. Na kwa sababu hiyo tumekuwa na restriction. Ili kanisa lina uwezo kwenda mikoani, lakini haliwezi kwenda. Maana kibali kile kilikuwa kituruhusu sisi kutoka. Kibali kile cha mwanzo hakituruhusu kabisa sisi kufanya mkutano wa nje. Unaona, hata hatujawahi kufanya mkutano wa nje. Miezi michache iliyopita tulitamani kuzunguka Dar es Salaam, lakini tukagundua kibali hakiwezi kuturuhusu kuzunguka maeneo tukihubiri. So kile kibali tulichokuwa nacho ni cha kutuweka huku ndani tu. Haturuhusiwi kutoka nje. Haturuhusiwi kutoka na gari tukatangaza kuna mkutano pale nje, haturuhusiwi. Lakini na habari njema asubuhi ya leo. Haleluya. Wanaopenda Redeemers nitawaona saa hii ninapotangaza hiki. Sema amina iliyo hai. Then Bwana akatukumbuka katika mwezi huu wa Yuda. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Now hata kipindi cha Redeemers Hour ni kwa sababu ninaheshimiwa na ninakubaliwa, siruhusiwi hata kuhubiri mikutano mkubwa kuihubiria nje kama ninavyofanya bila kibali. Now ni Waluteri tu ndugu zangu wamenibeba tu nahubiri kama wakwao. Na ndio sababu sipigi domo kuhusiana na Redeemers Assembly Church Mission, maana haitambuliki hiyo. Lakini leo nina habari njema. Tarehe 1 mwezi wa 12, serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imelitambua kanisa la Redeemers Assembly Church Mission kama kanisa halali lililosajiliwa, na leo ninawaonyesha, haleluya, cheti cha usajili cha Redeemers Assembly Church Mission.
Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu, anza kumshukuru Bwana, yeye aliyetukumbuka sasa kutupa usajili. Tunaweza kuhubiri Injili kila kona ya Tanzania. Tunaweza kutengeneza mikutano ya hadhara. Tunaweza kwenda kila mahali tukihubiri. Tunaweza kufanya miradi mikubwa. Tunaweza kununua viwanja. Sasa inua sauti yako, mwambie Baba asante. Baba tunakutukuza. Baba tunasema asante, maana umetukumbuka. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Bila huu usajili, harusi zote tulizowahi kufunga hapa zinakuwa batili bila hiki. Lakini sasa harusi zote tulizowahi kufunga hapa zimebeba jina Redeemers Assembly Church Mission, zimekuwa halali. Sema amina iliyo hai. Kwa sababu ya hiki cheti. Hiyo ndio siri kubwa ambayo watu wengi hawajajua. Sasa Mungu hatimaye ametukumbuka. Tunaweza kuenea kila mahali. Sema amina iliyo hai. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. So bila kupoteza muda, najua rafiki yangu ana dakika chache za kuleta neno. Ni furaha yangu tena asubuhi ya leo kumkaribisha mtumishi wa Mungu Askofu Joma aweze kuleta neno la Bwana asubuhi ya leo. Nataka usimame kwa miguu yako na ufungue moyo wako. Simama mahali ulipo, sema: Bwana Yesu, ninaufungua moyo wangu asubuhi ya leo. Sema nami mwanao, chochote unachopenda. Kwa neno lako niponye asubuhi ya leo. Kwa neno lako nirudi mwanao. Kwa neno lako nionyeshe njia ya kuendea, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu, na wote tuseme amina. Baba, ninamwombea mtumishi wako anaposimama katika madhabahu haya, mtumie tena kusema na kanisa lako, kuponya mioyo iliyobondeka, kuinua roho za watu wako na kuwabariki watu wako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Ni furaha yangu kumleta mtumishi wa Bwana Askofu anapokuja kutubariki. Karibu sana, tumshangilie Yesu anapokuja mtumishi wa Bwana. Hayo makofi hayatoshi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi, wana wa Mungu. Nichukue nafasi tena kuwasalimia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu pamoja na mama wabeba maono wa huduma hii kwa kazi nzuri ambayo inafanyika mahali hapa. Ni mfano wa kuigwa. Amen. Unajua kilicho chema ni vizuri kiigwe. Usiige kibaya, iga chema. Hata ukienda polini kukata miti, huwezi kukata mti usiopenda. Unaenda unakata mti ambao unaupenda, na mwingine si unaachana nao. Na nimefurahi kuwaona. Ninyi ni ndugu zangu katika Kristo Yesu. Ninajisikia vizuri sana ninapokuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu, kazi yako ni njema pamoja na mama, na mambo makubwa Mungu anakwenda kutenda katika mji huu, maana Bwana ameona vyema kuwapanda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni ibada ya kwanza, nisingependa kuchukua muda, kwa sababu naamini kuna wengine wanaenda kwenye shughuli kulingana na jiji letu Dar es Salaam.
Watu tunakimbizana huku na huku kupata riziki. Kwa hiyo kwa muda ule ule tunaotoka tutatoka. Amen. Amen. Nataka tuangalie maandiko matakatifu machache asubuhi ya leo kukumbushana, maana kila inapoitwa leo, dakika, sekunde, saa, siku, wiki, miezi, miaka, ndio safari tunaosafiri. Na safari yetu ni moja, tunakwenda mbinguni kwa Baba. Hapa duniani sio kwetu. Sio kwetu ndugu zangu. Kwetu ni kule mbinguni ambako hakuna magonjwa, hakuna dhiki, hakuna kunyanyaswa, hakuna huzuni. Wacha upate huzuni leo, lakini kuna siku ambayo utazisahau shida zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipoongea na Baba Askofu kwa habari ya kuja, nilikuwa naendelea kumsihi sana Mungu. Unajua madhabahu huwa haizoeleki. Hakuna mtu anayesimama madhabahu kwa mazoea, na mtu akisimama madhabahu kwa mazoea basi anaanza story. Lakini unapomlingana Bwana juu ya watu wa Mungu ambao wameacha shughuli zao, nyumba zao, kuja nyumbani mwa Bwana, wanahitaji kupokea kitu kitakachowavusha toka mahali kwenda mahali. Na ashukuriwe Mungu, ninaamini kila ambacho Mungu amenipatia kitakusogeza mahali. Amen. Na mwaka huu tunapomalizia kwenda mwaka mwingine, hakika utakuwa ni mwaka wa kishindo, mwaka wa maajabu, mwaka wa historia. Amezungumza kitu Baba Askofu, nimependa kwamba hatutokufa bali tutaishi. Hatuna mpango wa kuzika, tuna mpango wa kuwaleta watu kwa Kristo. Sasa nina jumbe ambao nimeupatia somo linasema matokeo ya nje, matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Chochote unachokiona kwa matokeo ya nje yanapotokea huwa tayari yana majibu toka ndani. Utanielewa? Unapomuona mtu anaishi maisha ya kushindwa, ni kwa sababu amekubaliana ndani kushindwa. Unapomuona mtu anazungumza maneno ya kukata tamaa, tayari ndani kulishakata tamaa. Na ndio maana Mithali inazungumza 23 mstari wa 7 fungu A. Kitabu cha Mithali kinasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Muonekano wako ni matokeo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wako hauanzii kwenye muonekano, unaanzia katika ulimwengu wa roho. Baba ametupa ushuhuda kabla ya haya tunayoyaona kwa macho, maono haya yalianzia ndani. Mungu ameweka mzigo wa kumtumikia ili aanze huduma hii kabla hata la jengo kuwepo. Na kwa sababu aliona akaamini akachukua hatua. Kwa hiyo muonekano tunaouona ulianzia ndani ya mtu. Na kwa sababu ulianzia ndani ya mtu na haukuanzia katika hali ya kushindwa, ulianzia katika hali ya ushindi. Leo tunashuhudiwa habari ya kupewa usajili kwa sababu kulianzia ndani, kuamini kabla ya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sijui wewe unaona nini. Unaweza ukaishi Dar es Salaam lakini unaona kushindwa kushindwa. Na kwa sababu unaona kushindwa ndio yatakuwa ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu ndicho unachokiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika kitabu kile cha Mithali 20, kitabu kile cha Mithali, nimesoma 23:7, kitabu kile cha Hesabu 13, kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 32 hadi 33. Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Anasema kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Tunapotafakari maandiko haya habari ya wana wa Israeli, Musa alipokuwa amechagua wajumbe 12, kila mmoja alikuwa akiwakilisha kabila katika yale makabila 12 ya Israeli, kwenda kupeleleza mji ambao Mungu alikuwa amewaahidi, mji ambao ulikuwa na sifa ya kumiminika asali na maziwa. Na ule mji haukuwepo tu kuwepo tu, kulikuwa na watu walikuwa naishi. Biblia inasema kulikuwa na mataifa kama 7 yanaishi katika ile mji, na nchi ilikuwa kupendeza. Na Mungu akaona ni vyema hao wanaoabudu miungu, wasiomwabudu Mungu watoke katika ile nchi, ili taifa lake lipate kuwepo kuishi katika ile nchi. Na Biblia inaposema inamiminika asali na maziwa, haina maana kwamba kuna bomba ambalo unaenda na ndoo unakinga asali ama unakinga maziwa. Haina maana hiyo. Biblia inaposema inamiminika asali na maziwa, ni nchi ambayo imebarikiwa, ni nchi ambayo ukilima vinalimika, ni nchi ambayo ukifuga vinafugika, ni nchi ambayo ukijaribu kuthubutu kufanya chochote cha maendeleo, Mungu anaachilia baraka. Ni nchi ambayo rutuba yake ilikuwa imejaa neema isiyo ya kawaida. Sasa maandiko yanasema na wale watu, wale makabila waliokuwepo mule ndani, na walijua ya kwamba watatoka na wataingia taifa la Bwana. Kwa hiyo wakajipanga, wakajidhatiti ili kwamba wapambane na taifa la Mungu. Na ndio maana ndugu yangu mpendwa, hakuna mtu yoyote apambanaye na Mungu akashinda. Hakuna mtu yoyote apambanaye na mtumishi wa Mungu akashinda. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anaposimama mahali hapo, ni Mungu amesimama automatically. Ni Mungu anafanya kazi pamoja na watu wake. Sema amen. Nasema matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Biblia inasema hawa wapelelezi walipoingia katika ule mji, makabila 10 yakiwakilishwa na hawa watu 10, wakapeleka habari ya kushindwa, wakapeleka habari ya kukata tamaa, wakapeleka habari ya kwamba sisi hatuwezi. Na kwa sababu unathubutu kuzungumza hauwezi, shetani atakuwekewa jiwe kubwa la kutokuweza, kwa sababu ndicho unachokikiri. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umenaswa kwa maneno hayo. Biblia inasema hawa wapelelezi wakaenda kuwapelekea habari mbaya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, ukihitaji kuziona baraka za Bwana katika kinywa chako, beba habari njema. Usikubali kubeba habari mbaya. Hata kama habari mbaya zipo, sio kazi yako kuzitangaza. Tangaza fadhili za Bwana, tangaza ukuu wa Bwana. Walipowapelekea habari mbaya, wakasema tumekwenda huko, Tumewaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, ni majamaa majitu yamekwenda juu, yamekwenda juu. Unajua mimi sijaenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi sio mrefu. Kuna jamaa yuko Dar es Salaam hapa mrefu hapa, wanamuonesha kwenye mtandao, msimahi kumuona jamani. Hata daladala lazima asujudu hivi ndio aingie. Sasa kizazi hicho kilichopita na mabaki nadhani yako hapa katikati hapa. Ni marefu na anamiri. Sasa hawa walipojiona wakajidharau, wakaona ni hali ambayo haitowezekana kuingia katika hiyo nchi. Tunaweza tukawakabili hawa, tunaweza tukatawala hapa. Mbona majamaa yameshiba, yakitupuliza tu tutapulizika. Wakakata tamaa. Na siku zote adui ili azuie baraka zako anakutengenezea mazingira ya kushindwa na kukata tamaa. Ninao mwaliko asubuhi ya leo, katika kila jambo usikate tamaa. Maana Mungu tunayemtumikia huwa anafanya njia hata pasipo na njia. Maadamu unaishi, hatima yako ipo. Maadamu unaishi, kuinuliwa ni haki yako. Maadamu unaishi, haja ya moyo wako Bwana ataitimiza. Wakakata tamaa hawa jamaa na wakajinenea maneno mazito, wakasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Walikubaliana waishi kama panzi. Walikubaliana waonekane kama panzi, kwa sababu chini anasema kwamba ndivyo walivyotuona sisi. Yaani waliwasaidia kuwajibia. Ndivyo walivyotuona sisi. Na wakati wa Nefi na wenyewe walipowaona Waisraeli waliogopa kwamba hawa watu si wa kawaida, hawa watu ni mkono wa Mungu unahusika. Lakini watu wa Mungu wakajiona nafsi zao kama nini? Panzi. Nataka nikuambie mtu wa Mungu uliyeokoka, Mungu ameachilia mamlaka ya kiungu ndani yako. Usimuogope shetani. Shetani naye anakuogopa kwamba lolote utakalolitamka katika kinywa chako lazima akafirie mbali. Usiogope vitisho vyake, usiogope maneno yake, usiogope kuunguruma kwake. Biblia inasema ni kama simba, sio simba, ni kama simba anaunguruma, maana yake anakutisha. Usikubali kutishwa, maana Mungu yuko pamoja naye kukushindia. Atakutoa chini na kukuketisha juu. Amini. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna vitu viwili, kuna imani na tarajio. Linaloishi sasa sio tarajio, linaloishi sasa ni imani, na linalotenda ni imani, matarajio ni baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia waumini wenzangu juzi hapa, nikawaambia sikilizeni, ni kweli vyombo vya habari vinatangaza korona ya nne imeibuka, hii tena kali kuliko ile ya kwanza, kuliko ile ya pili, kuliko ile ya tatu. Nikawaambia sikilizeni, vyombo vya habari vimetangaza yule aliyetushindia korona ya kwanza, yule aliyetuvusha ya pili, yule aliyetuvusha ya tatu, atatuvusha na ya nne. Maana tunajua tunayemwamini ni Bwana atendaye mambo makubwa. Acha kujengewa hofu, acha kujengewa mashaka. Amini unaweza kupenya mahali pasipopenyeka. Amini unaweza kuvuka mahali ambapo huwezi kuvuka. Biblia inasema hawa wakajiona nafsi zao kama mapanzi, wakakata tamaa, wakapeleka habari mbaya. Na ndio maana ndugu yangu, ukipeleka habari mbaya utasababisha vifo. Ukibeba habari mbaya utaharibu kazi ya Mungu. Kuna watu wamo ndani ya makanisa, yamkini wewe unanisikiliza huko hapa, siku zote uwaga unabeba habari mbaya, sio nzuri, mbaya. Si kama unanielewa? Ni sawasawa na shati jeupe, kila mahali jeupe, ukaona kadoa kamchuzi, wewe utaona doa la mchuzi, lakini wewe ni weupe wa shati. Yaani jicho lako limeona doa la mchuzi, lakini weupe wa shati huoni. Uko kazi ya kukosoa. Kazi yako amekosea. Huyu mhubiri amekosea, ile suti angevaa na kiatu cheusi, sio hicho. Hata Hiyo tai haimechi pamoja na hiyo suti. Kazi ni kukosoa. Unabeba habari mbaya. Hatujaitiwa kubeba habari mbaya, tumeitiwa kubeba habari njema. Mwenye kukamilisha ni Roho wa Bwana. Biblia inasema wapelelezi wawili wapelelezi Joshua na Kalebu, hawa wapelelezi wawili wakaibeba habari njema, wakawaambia, sikilizeni wana wa Israeli, wala msichanganikiwe, wala msipande presha, maana ile nchi tuliyoiendea ni nchi njema mno ajabu kama Bwana alivyosema. Wakasema uvuli ambao ulikuwa juu yao Bwana ameuhamisha huko juu yetu, maana Bwana ametupa kumiliki. Waliona tofauti na walivyoona wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona tofauti na wengine hautobaki pale ulivyo. Unapoona tofauti na wengine, wengine watavuka, wewe utabaki pale pale. Maana unaona tofauti, unafikiri tofauti. Na ndio maana ufahamu wako lazima uurishe neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako linafungua ufahamu wa kuona tofauti na wengine, wa kutenda tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Umeamua vipi katika maisha yako? Umeamua vipi? Nakimbizana na muda. Ayubu 19:25. Ayubu 19:25. Saidie hapo. Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Najua mtetezi wangu yu hai. Sogea mbele kidogo. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana. Matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Tukumbushane habari za Ayubu aliyepitia mateso mazito. Huwa ninaposoma habari za Ayubu huwa namwambia Mungu nisaidie, Bwana nitie nguvu. Hakuna Mkristo wa leo ambaye amepitia majaribu kama Ayubu. Ayubu, habari za hatarishi zinaongozana. Hajapumzika linatokea hili, anapumzika linatokea hili. Lakini Ayubu huyu mtumishi wa Mungu alisimama katika hali ya kumtegemea Bwana. Alijua ya kwamba Bwana atakuwa Bwana hata wakati wa mateso. Kuna watu huwa wanakujaga kanisani kukiwa kila kitu nyumbani kumetulia, sukari ipo, mchele upo, watoto wameenda shule, nyimbo nyingi sana, Yesu ni Bwana ni Mwokozi, pambio zinabadilisha tu CD, banduka bandua, yaani nyingi tu, kwa sababu kila kitu ngoje vikate. Vikikata hakuna tena Mungu yu mwema, haleluya. Hakuna tena kwenda kanisani. Kama mpenda, mbona hatukuona? Tuko pamoja kiroho, tuko pamoja. Niendelee tu kuniombea, maana yuko kwenye mpito, yuko kwenye hali ngumu. Amesahau kwamba hata katika hali ngumu Mungu anapaswa kutukuzwa. Katika hali ngumu Mungu anapaswa kuinuliwa. Hebu tazama tofauti. Yule aliyekutendea jana ndiye huyu huyu atakayekupigania hata wakati mgumu ulio nao. Huyo huyo atakushindia hata kama vita vimeinuka kazini, hawakuelewa wafanyakazi wenzako. Nataka nikuambie, mbingu zikikuelewa watakuelewa. Amen. Amen. Kwa sababu gani? Umekaza kumpenda. Anasema lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Ayubu anaanza kukiri ushindi, anaanza kukiri uponyaji wakati wa matatizo. Mke amuelewi, mwili mzima majipu, mali zimekwisha, atamuomba nani sukari? Maana wamama ni wa ajabu sana. Mungu awasaidie wamama, msinipige mawe. Mama hata kutoka kazini umekuja mama, unamwambia mama, leo hali kidogo haijawa nzuri, hata hela sina, tuendelee tumwamini Mungu atatenda. Amina baba. Umefika usiku amelala, Asubuhi unaamka kwenda kazini, anakwambia baba fulani, sukari unajua hakuna. Lakini ndio jana usiku nilikwambia nimekuja sina nini? Sina hela. Sasa usiku mimi nimeenda kuanga ndio nimepata hela ya sukari. Si nimekuambia jana nimekuja sina kitu. Asubuhi nitoe wapi hiyo hela ya sukari mama? Sasa huyu mwanamke nadhani alipiga mahesabu kwamba huyu jamaa, Kiswahili cha vijana, huyu jamaa ndio kashafulia. Mali imekwisha. Yeye mwenyewe yuko kitandani. Nitaishi maisha gani? Akili kamjia haraka. Afadhali akufuru Mungu afe alafu niwe mjane ili nisaidiwe. Akusimama kuomba Mungu anayeweza kufanya njia pasipo na njia mume wake apone. Asema bana, utashikamana na huyo Mungu mpaka lini? Kufuru Mungu ufe. Sasa akishakufa atakuwa nani? Si mjane. Na mjane ili akienda aonewe huruma. Na ashukuriwe Mungu, Biblia inasema mjane, sheria kumhudumia mjane iko kibibilia. Sio mtu ana miaka 40 amefiwa na mume anasema mimi mjane, wewe olewa. Akija blaza akwambia habari asubuhi, wewe olewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema miaka 60 na ana sifa. Sio miaka 60 ana watoto mablaza kama mimi wanaweza kumhudumia ukalielemea kanisa. Hiyo sahau. Biblia imekataa. Sitaki kuongea habari ya wajane huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu aliona tofauti na mke wake. Ayubu aliona kushinda, mama aliona kushindwa. Kwamba hapa sasa mwisho. Yaani akili yake ilipoishia, naye anajua na Mungu naye ameishia hapa. Kumbe akili ya mwanadamu inapoishia ndipo Mungu huwa anapoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine nataka nikwambie maneno magumu. Wakati mwingine Mungu anaweza kupitia mtumishi wake kuyatengeneza mazingira magumu, alafu watu wa Redeemers waonekane na wale walioingia kwa bahati mbaya waonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotaka kuwashindia Waisraeli chini ya utumwa wa Wamidiani, Mungu alitaka kujua walioshikamana na Gideoni ni wangapi na walioingia kiushabiki ni wangapi. Ndio maana ukipiga mahesabu watu 32,000 wote wakapukutika wakabaki watu 300. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Na katika wale watu 300 walikuwa na mtazamo tofauti na wale wengine, na walijua namna ya kwenda pamoja na kiongozi wao. Na Mungu akasema sasa hapa nitahusika, mkono wangu utakuwa pamoja na. Wakawapiga Wamidiani na kuwaangamiza kwa sababu Mungu alihusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ona tofauti na wengine wanavyoona. Tembea tofauti na wengine wanavyotembea. Ishi tofauti na wengine wanavyoishi. Amen. Unajua wakati mwingine huwa tunamkosea Mungu na Mungu atusaidie. Hizi lugha hizi za Kiswahili hizi zinatuletea shida. Vipi ndugu yangu? Napambana pambana. Hivi jamani kweli sisi tunaweza tukajipambania tukashinda? Tunapambana maisha, tunapambana maisha. Kweli tunaweza tukashinda kwa kujipambania? Maana yupo anayetupambania. Yupo anayetushindia. Unapotambua ya kwamba yupo anayetushindia, ukaishi katika hilo neno, nataka nikuambie ushindi kwako ni lazima. Kuvuka kwako ni lazima. Nazungumza matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Amen. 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 Inawezekana kuna mambo ulipanga mwaka 2021 kwamba fanya ABCD. Labda limejibiwa moja au mawili matatu, mengine hamna. Nataka nikwambie usikate tamaa. Biblia inasema siku moja kwa Bwana ni kama siku elfu, na siku elfu kama ni siku. Endelea kuamini, endelea kuliishi neno, endelea kujua hapa nitavuka, endelea kuamini hapa nitashinda. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia tunamjua wote, anaitwa Daudi. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17:32 hadi 37. Daudi, ukiyasoma maisha ya Daudi, Daudi alivishinda vita kabla ya vita. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, siku zote vita huwa vinamalizikiaga mezani. Wazee wako hapa waliokuwa na hiyo miaka, sisi tulikuwa wadogo hiyo miaka ya 77. Wakati Nduli Amini Dada ametangaza kuvamia Tanzania kwamba atapiga mpaka Dar es Salaam, akajivunia sana alipofaulu kuingia hapa Mtukula maeneo ya Uganda. Nyerere kipindi hicho ndio rais wa nchi. Wakati anajivunia yule bwana, mzee alikuwa kimya, maana wanataka kusikia mzee anasemaje. Nyerere hakukurupuka. Watu wengi huwa wanaferi mambo yao ni kwa sababu ya kukurupuka. Mmewahi kumsikia wa kukurupuka? Unakurupuka ukae na kufikiria na kumruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi, unakurupuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu viwili, kuna taarifa na kuna ushauri. Unaenda kwa baba askofu. Baba askofu, nakuja naomba uniombee, nataka kuoa. Nataka kuoa. Umemwona mchumba? Nimepata mchumba tena nataka. Nashukuru. Maana hiyo ni taarifa. Hiyo ni taarifa. Ulishaona tayari na process tayari. Kwa umenipa taarifa nashukuru. Lakini baba askofu, nakuja, kijana wako umefika wakati wa kuoa, nataka nioe. Mchungaji atakuuliza umepata mchumba? Bado baba sijapata. Bado sijapata baba. Hujapata? Basi tuendelee kumuomba Bwana ili Bwana akupe mke wa kufanana. Mnaingia kwenye maombi kwa sababu hujaona. Sio vijana wengi wanaona ndio wanaenda kusema. Na vikiharibika wanakuja, hey, mchungaji imeinuka, shetani kajiinua. Kama alikaa ulimuinua wa nini huyo shetani? Shetani alikaa ulimuinua wa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfano huo ni kwamba Nyerere akaanza kumtafiti huyu Nduli Amini Dada, ana jeuri gani mpaka anajitangaza namna, ana uwezo gani wa silaha ya vita, jeshi lake likoje. Alipotafiti akajua uwezo wa silaha zake, idadi ya askari wake. Mzee akawaita wale walio karibu, wakakaa mezani, wakaweka ramani mezani kwamba huyu jamaa ametokea njia hii, ameenda huku, ametega huku, ametega huku, ametega huku. Okay, sasa sisi tutakwenda tutatega kwa upande huu na askari wetu watakwenda kwa upande huu, alafu tutamweka kati, na tukishamweka kati hana jeuri, hawezi akafua dafu, hawezi akapiga Tanzania. Mzee akaingia kwenye vyombo vya habari akasema, sababu tunayo, nia tunayo, na uwezo tunao, na tunakwenda kumpiga. Akukurupuka, maana tayari vita vilikuwa vimeshamalizika mezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi anavimaliza vita kabla ya vita, maana aliuona ushindi kabla ya kushinda. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa? Jeshi lote limeogopa, linamuogopa Goliath, ni giant, linatukana majeshi ya Mungu, linanena maneno ya kufuru. Kaka zake wote wakina Eliabu wamekaa pembeni wanaogopa. Nani atachomoka apigana hili jamaa? Lizoefu la vita. Hili jamaa lina uwezo mkubwa na Wafilisti wanamtegemea huyu jamaa. Wakawa wamechanganyikiwa, lakini akainuka Daudi, kijana mdogo. Wanatheolojia wanasema alikuwa na miaka kati ya miaka 16, 17, 18 katika hapo. Daudi ametumwa tu na baba yake kupeleka chakula. Alipofika akasikia matusi yanatukanwa juu ya Mungu wake, wivu wa Bwana ukamla. Mungu anatafuta watu wenye wivu wa Bwana unaowala. Wivu wa Bwana ukikukula, uwezi ukaona kazi ya Mungu inaharibika ukanyamaza. Maana kuna watu wako hapa na mnanitazama. Wengine mnaweza mkajua kabisa watu wanaharibu kazi ya Mungu. Hey, usiseme. Yaani akisikia mchungaji usiseme. Mpaka mchungaji ilije limfikie limeharibu sehemu kubwa. Usiseme. Wewe unatakiwa kuwa mjumbe mwema. Daudi hakwenda mgambo. Alikuwa na mafunzo yoyote, lakini wale wa vita wamekaa pembeni. Daudi hakukubali kunyamaza kimya, kuyasikiliza majeshi, kumsikiliza Goliath akitukana majeshi ya Mungu, akitukana Mungu. Akamwambia, mimi huyu nakwenda kumpiga leo, nakwenda kumchakaza na nyama yake watakula ndege wa angani. Daudi wanaona kijana mdogo, unaweza vita?
Akasema, sikilizeni nyie, wakati nilipokuwa nachunga mifugo ya baba yangu alitokea dubu, nikapambana naye akafa na mifugo ikawa salama. Akatokea simba, nikapambana naye akawa salama. Sembuse huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Maana Wayahudi sifa yao ilikuwa ni tohara. Ilikuwa ni tohara. Na mtu asiyetahiriwa mataifa alikuwa anaitwa kerob. Maana yake ni mbwa. Yaani mtu ambaye amedharaulika, ana thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akamwona huyu jamaa Mfilisti asiyetahiriwa, tohara, ana tohara huyu. Huyu asimame kujitapa juu ya Mungu wetu aliyetutendea mambo makubwa, Mungu aliyewavusha baba zetu bahari ya Shamu, Mungu aliyewalisha mana jangwani, Mungu anayefanya njia pasipo na njia, ashindwe kumwangamiza huyu. Akasema, ninamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Daudi aliuona ushindi kabla ya kuingia vitani. Ndio maana matokeo ya nje nasema ni maamuzi ya ndani. Kaka zake walimuinukia, wakamwambia wewe kiherehere. Sijui niwahi kusema hapa, sijui kusema hapa. Mara zote wanaoharibu kazi ya Mungu ni wale wenyeji walioanzaga na Pastor Ima. Baba, muda wangu umeenda. Oh my God. Wenyeji ndio wanaowavunjaga moyo wageni. Kwa katisha tamaa. Tunaita kaka mkubwa na dada mkubwa. Kwamba sisi ndio tulishaanza hii praise. Toka mchungaji ameanza, tuko kwenye kibanda kile, tulianzia pale. Sisi ndio tunamjua kuliko wewe. Oh, umekuja na moto wa juu, utashuka tu. Ni hali ya kukatisha tamaa. Ni hali ambayo mtu anazuia kazi ya Mungu isisonge mbele. Lakini watu wa rohoni wanapoona kanisa linazidi kuongezeka, jeshi linaongezeka, nguvu ya mfalme ni watu wake. Kanisa linapozidi kuongezeka, yale majukumu ambayo yalikuwa mazito kwenu yanakuwa mepesi, na ndio ni jambo la kumshukuru Mungu. Siku moja mtoto wangu akalopoka kitu cha ajabu, nikasema sijui alikuwa anawaza nini. Mtoto wangu watatu akasema, unajua sisi tungekuwa watatu tu, yaani wewe Esther na Suzi nyie msingezaliwa, tungebaki watatu tu. Tena tumwambia mama asizae mtoto wa kiume, hata tupiga piga makofi. Wanaongea, mimi niko chumbani nawasikiliza, sikuelewa anamaanisha nini. Nikajua hapa pana tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pana nini? Pana tatizo. Akizaa mtu wa kiume, tena akiwa black atatupiga huyo, hata kama ni mdogo wetu atatupiga. Afadhali tubaki hivyo hivyo. Sasa kuna watu wako ndani ya kanisa huwa hawataki kanisa liongezeke. Wanataka wabaki hivyo hivyo tu. Redeemers hatukubali kubaki hivyo hivyo. Tunahitaji kukua na kuongezeka. Haleluya. Haleluya. Jamani, mimi asili mimi ni Msukuma. Wasukuma tunazaaga sana. Usishangae Msukuma akizaa watoto 12 tumbo moja. Ni Kiebrania. Amen. Amen. Na ufahari sasa wa Msukuma ni vile watoto wanavyowazunguka namna hii. Ndio wanafurahi. Ndio wanafurahi. Hata siku hizi mpango wa, sisi tunasema mpango wa nini sijui. Wa uzazi sijui nini, nisingilie huko. Lakini pointi yangu ni kwamba kanisa linapoongezeka ni lazima tumshukuru Mungu. Usichukie, usikwazike kuona kanisa linaongezeka. Furahi. Sasa wakina Eliabu na ndugu zake wangefurahi kwamba bwana mdogo amekuja, yawezekana Mungu atatutetea kupitia yeye, tutavuka kupitia yeye. Wakaanza kumuinukia, wakaanza kumkatisha tamaa. Lakini najifunza kitu kwa Daudi. Daudi hakukubali kusikiliza maneno yao. Nami natangaza asubuhi ya leo, usikubali kusikiliza maneno ya walioshindwa. Usikubali kusikiliza maneno waliokata tamaa. Wacha wakae pembeni, wewe songa mbele na Yesu na Bwana atakuinua. Sema amen. Sema amina. Tangaza ushindi. Wakoma wanne walitangaza ushindi kwamba hatufii hapa, tunakwenda mbele ya safari. Nami nataka nikwambie, usikubali kufia kwenye tatizo. Mwambie mchungaji, nishike kwa mkono wako, maana mkono wako una upako wa kunivusha. Mchungaji akikushika mkono utavuka tu. Nami nawaona Katika mkao wa kuvuka kwa jina la Yesu. Nasema mko katika mkao wa kuvuka kwa jina la Yesu. Sasa hivi tayari mwezi wa 12 watu pressure, maana tayari kuna mikataba ya kurenew ofisi, labda vyumba vya biashara, kodi ya nyumba ya kuishi, labda watoto shule. Pressure, watu wanapepelewa na vipepeo. Hela hamna, ndio hivyo, itakuwaje? Wewe shusha hiyo pressure. Yule aliyekuvusha kwenye tatizo lile gumu ndiye atakayekuvusha hii Disemba. Watoto watakwenda shule na ofisi hautanyang'anywa, utarenew mwaka na mambo yote yatakwenda sawa sawa. Nataka nitangaze asubuhi ya leo, sadaka zako Bwana anazikumbuka. Kupitia sadaka unazotoa katika madhabahu hii, kuvuka ni haki yako, kuinuliwa ni haki yako. Inategemeana unaona nini. Amen. Inategemeana unaona nini, maana matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Simama kwa miguu yako. Usikate tamaa. Mabinti mko hapa, msikate tamaa. Msikate tamaa. Kuolewa utaolewa tu. Na baba ametangaza hapa, harusi itafungwa kihalali. Kwa sababu tayari na leseni ipo. Kihalali, mbingu zitatambua na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatambua. Kuna vitu vingine vinachelewa kwa makusudi ili Mungu ajitwalie utukufu. Kwa hiyo vikichelewa visubiri. Mwanamke hawezi akaipua mboga kabla haijaiva bwana. Ama ugali watu watayarisha. Wacha vikae motoni viive sawa sawa, ili vikitoka watu wale washibe wacheue wasema Yesu ni Bwana. Mungu wetu tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunakuabudu.
tunakuabudu, tunakuabudu,
Tunakuabudu. Tunakuabudu.
tunakuabudu, Bwana, tunakuabudu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama
Haleluya. Oh, tuko mbele zako
tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako,
Bwana, utusaidie Bwana.
tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako,
Tuko mbele zako,
tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako,
tuko mbele zako,
tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako,
tunakuabudu,
tunakuabudu Bwana, tunakuabudu,
tunakuabudu.
tunakuabudu Bwana, tunakuabudu.
Inua mikono yako, sema maneno haya: Ee Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo. Umesema nami jinsi mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Matokeo ya nje ni maamuzi ya ndani. Nisaidie Bwana kuwa na maamuzi sahihi. Nisaidie Bwana kuamini na kutenda makuu, maana kwa msaada wako tatenda makuu. Ninakataa roho ya kukata tamaa, mahubiri ya yule adui, mahubiri ya yule adui yanayonirudisha nyuma kiimani, yanayonifanya nitazame mazingira yaliyonizunguka. Bwana Yesu nisaidie, maana katika mazingira magumu utanivusha. Uliyemvusha Ayubu katika mateso, na hata mimi utanivusha.
katika changamoto ninazopitia. Uliyemshindia Daudi katika vita, hata nami utanishindia vita vilivyo mbele yangu, maana vita si vyangu, vita ni vyako Bwana. Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana nitie nguvu ili niyaweze mambo yote. Bwana nitie nguvu ili niweze kushinda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Siku ya leo Bwana umesema nasi ya kwamba matokeo ya nje ni maamuzi yanayotoka ndani ya mioyo yetu. Tusaidie Bwana kuwa na maamuzi sahihi ambayo yatakayotupa ushindi, yatakayotupelekea kwenye mafanikio. Roho Mtakatifu, endelea kuliimarisha kanisa lako na watendakazi wote katika huduma hii ya Redeemers. Baba, endelea kuonekana juu ya mbeba maono, askofu pamoja na mama, kwa kazi njema nzuri ambayo tunajifunza kwayo. Baba, endelea kuinua maono haya yakafike mbali, yakatembee kwa spidi sio kawaida. Nami natamka ushindi, natamka baraka kwa madhabahu hii, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana.
Tumpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliobarikiwa nisikie waseme amina iliyo hai. Wow, wow, wow. Kumbe kila tunachokiona nje kiliamuliwa ndani. Hautaamua mabaya. Sema amina iliyo hai. Hautakata tamaa. Nisikie mtu aseme amina. Mtumishi wa Mungu, asante. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya askofu. Tuko kwenye siku 12 za maamuzi. Siku 12 za maamuzi. Na hayo maamuzi yanafanyika ndani. Tutakapofika Januari, tutaanza kuona nje ya maamuzi tunayofanyia ndani. So kama mwaka wako hautakuwa mzuri, angalia vizuri siku 12 ulichokifanya. Mwanangu ameshuhudia hapa, mwaka jana alifanya mchezo na siku 12. Then akaona matokeo yalivyokuwa mwaka huu. So mara hii akasema mimi sitacheza na hizo siku 12 za kukomboa mwaka. Then ametembea nazo kwa makini. Maamuzi ya ndani yanaamua matokeo ya nje. So kabla tujatoka, nataka tuweze kukomboa mwezi wetu wa 5. Msikie mtu asema amina iliyo hai. Leo ni siku ya ngapi ya mfungo? Siku ya 5. Tukisimamia mahubiri ambayo Mungu ametupa leo kupitia mjumbe aliyetuletea leo. Chukua Biblia yako au angalia kwenye screen, tuangalie. Kwa hiyo mnaweza kusimama tu, msijali. Angalia sura ya kwanza ya Mwanzo, ule mstari wa 20, kisha tuomba tu dakika chache kabla tuingie kwenye School of Light. Mwanzo 1 mstari wa 20. Mungu akasema, maji yajawe kwa wingi. Nataka uangalie kwa makini, maana nimewaambia kwa siku 6 za kwanza Mungu atakuwa akituongelesha kutoka kitabu cha Mwanzo. Na hiki kitabu cha Mwanzo hatimaye utakapoingia kwenye mwaka utajua ni kitabu cha marejesho. Toka sura ya kwanza mstari wa 2 Mungu anaanza kurejesha kilichopotea. Na leo tumefika siku ya 5. Na tunachokiona siku ya 5 ndicho tutakachokiona mwezi wa 5. Na Mungu akasema, kumbuka kila alichokiona Mungu kwanza alikisema. Na kila tutakachokiona mwaka ujao lazima kwanza tukiseme. Katika hizi siku 12 tunasema. Mungu akasema maji yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai.
Ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Tuendelee mstari wa 21. Mungu akaumba nyangumi wakubwa, kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye jinsi yake. Mungu akaona ni vyema. Mstari unaofuata anasema Mungu akavibariki akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze maji ya bahari, na ndege wazidi katika nchi. Mstari wa 21, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya tano. Nisikie mtu asema haleluya. Na kuna kitu kilitokea siku ya tano, na kila mara Mungu anafanya hicho kitu siku ya tano. Na kwa mara ya kwanza ukiangalia ule mstari vizuri, Mungu akasema maji yajawe. Nao kujaa anamaanisha wingi au tele. Maji yajawe wingi wa kila kiendacho chenye uhai, ndege waruke juu ya nchi. Angalia mstari wa 21. Mungu akaumba nyangumi wakubwa, sio tu nyangumi, wakubwa. Sema amina iliyo hai. Anasema, angalia mstari unaofuata, ambao maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao. Then endelea mstari wa 22, anasema Mungu akavibariki. Na toka kitabu hicho kimeanza kuandikwa hatujasikia hili neno baraka. Kwa mara ya kwanza tunasikia Mungu akisema baraka kwa mara ya kwanza siku ya tano. Siku ya tano ndio aliachilia kitu kinaitwa baraka. Hata anapoanza kumbariki mwanadamu katika siku ya sita, baraka ilianza siku ya tano. Nimekuja kumtangazia mtu mahali hapa ya kwamba tunaenda kutangaza mwezi wa tano 2022, Mungu anaenda kuachilia baraka katika jina la Yesu Kristo. Kilichokuwa kidogo katika maisha yako kitakuwa kikubwa. Nasebohona mandabayaba. Kilichokuwa kidogo hakitoshi, kitakuwa zaidi ya kutosha katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri kama Mungu alivyoachilia utele siku ya tano, mwezi wa tano, Mungu anaachilia utele katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Mungu atarejesha vitu kwa kuachilia baraka zake. Oh, haleluya. Sasa mwezi wa tano, prophetically Mungu anakwenda kufanya kuwa mwezi wa neema na baraka. Neema na baraka. Neema na baraka. Tunaenda kuomba katika mwezi wa tano 2022, Bwana aiachilie neema. Namba 5 maana yake ni neema. And then siku hiyo ndio Mungu akasema akavibariki. Mungu anakwenda kuachilia baraka kwenye kazi ya mikono yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, kwenye mwili wako. Mungu anaenda kuachilia baraka katika ule mwezi wa tano. Tunataka tusafirishe hili neno mwezi wa tano mwaka ujao. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, tunaisafirisha baraka yako 2022 mwezi wa tano, kama ilivyokuwa siku ya tano uliachilia baraka juu ya viumbe ulivyokuwa umeviumba baharini na juu ya nchi. Asubuhi ya leo tunaachilia baraka juu ya maisha yetu, juu ya huduma yetu, juu ya kazi ya mikono yetu. Mwezi wa tano 2022, inua sauti yako, anza kuachilia maamuzi tunayofanya ndani ndiyo yatakayofunuliwa. Ukifika mwezi wa tano, maneno haya unayosema utayala, utayaona. Inua sauti yako sasa, tangaza. Mungu ulitangaza baraka juu ya viumbe vyote. Oshamanamanadebosaya. Ninatangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza asubuhi ya leo mwezi wa tano 2022, Baba, Utakuwa mwezi wa neema na baraka juu ya maisha yangu. Inua sauti yako. Baba, libariki kanisa la Redeemers Assembly mwezi huo wa tano. Achilia baraka, achilia baraka, haribu laana kwa jina la Yesu. Shabarabarobosaya ekana mandara lebosaya ekana mandara lebosia ekamanandorobosaya. Achilia baraka Bwana juu ya huduma hii. Kunaenda kuwa na mazidisho, kunaenda kuwa na maongezeko katika uchumi wa kanisa lako. Watu wako wanaongezeka, baraka zao zinaongezeka, mipenyo inaongezeka, watu wanaongezeka. Mwezi wa tano kosana mana manes yenderebraroska rabababababosaya ekataria labraresha kairama momozaya periata paligaros ikana mandala lebosaya periando boska paria hekana mananda labraresha. Baba, tunatangaza katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sema amina iliyo hai. Mwaka ujao mwezi wa tano uende ukitarajia neema na baraka katika maisha yako. Kila eneo utaona mvua ya baraka. Itanyesha kwenye biashara yako, itanyesha kwenye uchumi wako, itanyesha juu ya watoto wako. Kilichokuwa kidogo kitaongezeka. Ninaona mwezi wa tano ukijibu kwa hili neno katika maisha yako. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Imekuwa katika jina la Yesu. Na kila siku tumekuwa tukijenga madhabahu kwa sadaka, na leo siku ya tano nataka ukae chini uchukue sadaka yako. Mungu abariki kwaya pia, chukua sadaka zenu. Hiyo ni mbegu yako kwa ajili ya mwezi wa tano, siku ya tano. Haleluya. Na unapopanda hiyo mbegu, tarajia kuona kile tulichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeguswa na huduma ya mtumishi wa Mungu, pia inakuwa vizuri wakati mafuta kama haya yakitutembelea, nasi tunakuwa baraka. So kama una hela kwenye hicho kibeti, unaweza kumbariki mtumishi wa Mungu pia, unaweza kuchukua bahasha.